Siku ya leo. Kwa hiyo ndio maana sitaki kuzungumzia taaluma, sitaki kuzungumzia maarifa yangu, sitaki kuzungumzia uzoefu. Nataka kuzungumzia rhema, the right word of God to you, spoken specially for you. Kwa hiyo ndio hicho nataka tukizungumzie, neno la Mungu kwa ajili yako kila mmoja uliyeko hapa. Kwa sababu interaction kama hii, mimi nimeendesha kilomita zaidi ya 20 na kufika hapa, nafikiri 30 kufika hapa, nikiwa nafuata ramani. Na namshukuru mtumishi wa Mungu, sikupotea, alituma ramani vizuri mpaka nimefika. Kwa hiyo si kwa sababu ninakuja kuleta maarifa yangu, si kwa sababu ninakuja kuleta elimu za vitabu, si kwa sababu nimekaa na street smart labda na kitu cha kukuambia. Hapana. Ni kwa sababu unapointeract na neno la Mungu halikuachi kuwa wa kawaida. Halikuachi kuwa wa kawaida. Halikuachi. Kwa majina yangu ninaitwa Yoabu Ndanzi. Basi tutakuwa na mazungumzo kidogo kuhusiana na uchumi wa mtu binafsi, uchumi wa mtoto, uchumi wa familia, lakini pia na maisha yenye ubora. Uchumi wako na maisha yenye ubora. Ikifika saa 7:30 ninaomba timekeeper ani remind. Ikifika tu na dakika 20 ili nianze kufanya majumuisho. Saa 7:20 naomba timekeeper ani remind ili nifanye majumuisho kumaliza. Maisha yenye tija. Kama unasema unaandika, basi ni vizuri sana ukarekodi hiyo, uchumi wako binafsi na maisha yenye tija. Nianze kwa utangulizi. Kila mtu anamiliki maisha yake yeye mwenyewe. Na ndio maana katika Grace Dispensation dhambi ya baba haitaenda kumathiri mtoto. Makosa ya mzazi hayatakwenda kumwathiri nani? Kijana wake. Kama umeshafika miaka 18, hii lugha naomba tuelewane vizuri. Hakuna kuilaumu serikali, hakuna kuwalaumu wazazi, hakuna kuilaumu jamii. Kama ni mtu ambaye ana jukumu la maisha yake ni wewe. Hakuna kumlaumu Mungu. Si kwamba yeye amekuwa unfair. Kuna wengine ambao wanafanikiwa na wengine hawafanikiwi, wanafikia ndoto zao, wengine hawafikii. Jukumu la maisha yako liko kwako, tutatazama. Lakini kwa wale wa chini ya miaka 18, tuko kwenye dreamer stage. Jukumu la maisha yetu 70% liko kwetu, 30% liko kwenye taasisi zingine zinazotuzunguka kama shule, kama familia kwa maana ya wazazi, lakini pia kama jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo wale tuliozidi miaka 18, jukumu la maisha yetu hasa liko kwetu. Lakini wale wa chini ya miaka 18, kuna pati ambayo tunatakiwa kulelewa, kufundishwa, kuelekezwa, kuwa coached, kuwa trained mpaka pale ambapo tutafikia ukamilifu au utimilifu wa yale malezi na maelekezo au makuzi ya wazazi wetu, jamii pamoja na taasisi zingine. Kwa kusema hivyo, nitoe tu disclaimer kwamba jukumu la maisha yetu sisi lote liko juu yetu. Nikifika sehemu nikagundua kwamba pako vibaya, sitakiwi kutumia nguvu kubwa kuwahusisha watu wengine wa nje ya pale. Lazima niwahusishe watu wa pale, kwa sababu ndio jukumu lao kupafanya pale kuwa sehemu bora. Kwa hiyo nikimkuta kijana amefeli maisha na tunasali naye kanisani na tunaimba pamoja praise and worship, na amefeli maisha, sio kwa kipindi kifupi, kwa kipindi kirefu. Kwa sababu kwa kipindi kifupi wengi tunaweza tukaangukia kwenye hiyo shida, na inamkuta kila mtu. Kuna kipindi ambacho kinafika uoni mbele, yani huna direction, lakini haitakiwi kukaa pale kwa muda mrefu.
Nikimkuta kijana amedumu katika umaskini wa muda mrefu sana, ninajua kuna jukumu lake fulani hajalifanya. Japokuwa Biblia pia imetuambia maskini kati yenu wapo na wapo siku zote. Uchaguzi unaweza ukaufanya pia wewe mwenyewe kwamba utakwenda mbinguni kama Ibrahimu au utakwenda mbinguni kama yule aliyekaa kifuani kwake. Nani yule? Lazaro. Uchaguzi ni wako mwenyewe. Kuna level of excellence, kuna level ya ubora. Ukishakuwa nao huombi vitu. Vitu vinakuwa ni part ya maisha yako. Kwa badala ya kusema Mungu naomba first level security, I need to pray to become the president. First level security is the package when I'm a president. Kwa Mungu wetu hayuko interested na nini tunakuwa nacho. Mungu wetu yuko interested with our being, not our having. Ndio maana ahadi zake kwetu, Musa anamwambia Yoshua katika kitabu cha Yoshua 1:8, this book of the law shall not depart from your mouth, you shall meditate day and night, for your life to be prosperous and for you to be successful. Yaani anamwambia kwamba hiki kitabu cha sheria hakitatoka midomoni mwako, utakisema asubuhi, mchana na jioni, ili njia yako iwe ya mafanikio, alafu kesho yako iwe imeendelea. Sijui naeleweka nikisema hivyo. Pale Musa anajitoa kwenye jukumu, anampatia jukumu nani? Yoshua. Kwa tuna mayoshua wengi hapa. Kuna mwanafunzi yuko primary, anaweza akawa ana kitu fulani anakifikiri, sawa, tutazungumza. Yupo sekondari, tutazungumza. Mwingine yuko chuo kikuu, tutazungumza. Mwingine shule kidogo ilipita pembeni, tutazungumza. Kila mtu ana pakeji yake hapa. Kwa hiyo tukae tu vizuri. Maisha yenye tija. Umeshawahi kuwaona watu duniani, umekutana nao ukakuta mbona huyu mtu ni maarufu, kila mtu anamthamini, kila mtu anamuona huyu mtu ni mtu bora, wanakuaga wana kitu gani? Niwaambieni ukweli, miaka kadhaa iliyopita hapa hapakuwa na tunachokiona, lakini kuna mtu aliamua kusema, Mungu umenipa muda, umenipa mawazo, alafu umenipa vitendea kazi. Narudia, Mungu umenipa nini? Muda, umenipa mawazo, umenipa vitendea kazi. Akavitumia muda na mawazo na vitendea kazi, wote tuko hapa sasa hivi. Kwa hiyo duniani tulianza na space, then came time, then came ideas, majengo yakajengwa. Wame put together hizo molecules, hizo tools, ili tuone kila tunachokiona. Na Mungu kama alivyoona, alivyoumba yeye, akasema kila kitu kiko vizuri, akasema tazama ni njema. Basi hata wanadamu tuna nafasi ya kufanya kitu na kusema tazama ilivyo njema hiki nilichokifanya. Na ndio maana ameshusha jukumu la umiliki wa maisha yetu kwetu. Na ametupatiaje umiliki? Ametupa uwezo unaitwa conscious wa kuchagua nataka kufanya nini, saa ngapi, nipate matokeo gani, yenye kipimo gani, kwa sababu gani. Kwa hiyo yupo mwanafunzi yuko primary ambaye anasema mimi nataka kupata A kwenye mitihani yangu, mimi nataka kuwa mwanafunzi mwenye skills. Karne ya 21 inatazama skills. Sio tu kwamba umepata A zako vizuri, una A zako katika masomo yako yale 7, umepata A zote 7. Dunia sasa hivi inatazama ndio upate zile A zote, lakini inataka umahiri. Umahiri. Wewe mwanafunzi uliyeko primary na uliyeko sekondari, in as much as mwalimu anaingia darasani na kutoka, na akitoka mwalimu, kwa kuwa umeshamuelewa kipindi chake, unaendelea kupiga story, unaendelea kujadili mambo, unapiga story na ndugu zako, mnapiga kelele, mna story za hapa na pale, mazungumzo yasiyo rasmi sana. Naomba nikwambie, kuna sehemu utafika utakumbuka huo muda. Kwa Kwa sababu karne hii inataka, Biblia imesema redeem time, okoa muda. Rasilimali ya kwanza ni nini? Muda. Kwa hiyo wewe mwanafunzi wa primary na sekondari, sijazungumza na wachuo bado, wa primary na sekondari, kuna kitu kinaitwa skills na nitazitaja quickly. Ya kwanza inaitwa digital literacy, elimu ya masuala ya mtandao. Dunia sasa hivi inakimbia sana kwenye teknolojia. Ukikaa nyuma kule kwetu wanasema kalagabaho. Hakikisha wewe unajifunza sana, na uzuri vitu hivi vimeandikwa, masuala ya digital literacy. Ya pili ni elimu ya fedha, financial literacy. Hakikisha una elimu ya fedha. Huna option. Karne hii inataka ujue elimu ya fedha, namna ya kusimamia fedha zako, namna ya kuleverage ili kutengeneza utajiri. Na sasa hivi ni rahisi kutengeneza utajiri kuliko zamani. Niwaambieni ukweli. Elimu ya tatu au umahiri wa tatu unaotakiwa kuwa nao ndio elimu ya taaluma ya darasani. Kusoma, kuandika, kuhesabu, kufikiri kwa kina na kuelezea jambo. Kwa hiyo hiyo inaitwa academic skills. Baada ya academic skills, tuna skills zinaitwa 4C skills ambazo ni soft skills. Soft skills, uwezo wa kuwasiliana, uwezo wa kufikiri kwa umahiri na kwa umakini, inaitwa critical thinking. So kuna communication, kuna critical thinking, kuna kitu kinaitwa ubunifu, creativity. Alafu kuna kitu kinaitwa collaboration. Collaboration maana yake una uwezo wa kufanya kazi zako na watu wengine, una uwezo wa kuhusiana na watu wengine na mkafanya kitu chenye maana. Mwanadamu hakuumbwa akae peke yake. Aliumbwa ahusiane na watu wengine, ashirikiane na watu wengine. So the more you collaborate, the more you partner, the more you magnify an impact you want. Kwa hiyo huyo ni mwanafunzi wa primary na sekondari. In as much as unapata A vizuri shule, hakikisha umejifunza kazi na ujuzi wa kawaida, hasa wa mazingira yanayokuzunguka. Wala uhitaji neno la kiroho na maombi hapo ili uweze kujifunza hiyo. Unachokihitaji hapo ni kusema nitamsikiliza baba na mama na walimu na mchungaji na viongozi wa mtaa kufanya yale wanayonielekeza, dada na kaka na shangazi kufanya yale wanayonielekeza katika balance nzuri, ili wakati wa kusuka nywele nisiwe na shangaa, mbona mwenzangu anajua kusuka mimi sijui. Wakati tunatakiwa vijana tunyoane, umeme umekatika, nikichukua wembe naweza nikamnyoa mwenzangu, nikaingiza pia hela pale ndogo. Umekwenda sehemu ya kutoa photocopy, jifunze wanatoaje kopi, kwa sababu hizi vile mashine mbona ni kawaida tu kuoperate. Kuna pesa ndogo ndogo nyingi sana zipo kwenye kazi ndogo ndogo wakati unasubiri ajira zako kubwa kubwa. Lakini hayo mambo tunaanza tukiwa primary na sekondari. Nikijua kwamba ninahitaji baiskeli kwenda shule, nilitakiwa niongoze kwanza wilaya ili nijue atakapokuja mgeni rasmi tu shuleni atanipa baiskeli. Nimemsaidia baba kununua baiskeli yangu, kwa kuwa mimi nimefanya vizuri kwenye mitihani nikapewa zawadi ya baiskeli. Nimefanya vizuri kwenye mitihani nikapewa zawadi ya madaftari. Nimesaidia kupunguza gharama za kuendesha familia, kwa sababu badala ya ile pesa kwenda kununua madaftari na mabegi, nimepewa na shule bure, nimepewa scholarship bure. Sijui wanafunzi tunaelewana vizuri mpaka hapo? Tunatakiwa tutumie vizuri muda wetu kujifunza. So nitaanza na upande wa kwanza wa presentation yangu ambao inasema misingi ya maisha yenye ubora. Misingi ya maisha yenye ubora. Ya kwanza inaitwa integrity, uadilifu. Kama alivyosema dada Teresia, uadilifu. Uadilifu ni nini? Integrity ni nini? Being truthful and tenacious, remaining true to yourself, Even at the face of adversity, you are true to yourself and to others. At the face of adversity, even when no one is watching. Yaani kuwa mkweli kwako mwenyewe na kwa watu wengine, hata katika mazingira hatarishi na hata kama hakuna anayekutazama. Hiyo ndio maana ya uadilifu. Ni definition ya kwanza. Level 1 tunaanza hapo. Level 2 inaitwa honest. Niseme nini, ukweli upi, kwa muda gani, kwa mtu gani. Kwa hiyo ndio maana tunaposema mtu ni waadili, maana yake huyu mtu ni mkweli, ni mtu safi, ana uwezo wa kuisema kweli, kwake uongo ni mwiko. Make up stories, ile tu unakaa unawaza, una fabricate kitu, unakitengeneza tu kitu, unatengeneza story, itakuokoa kwa wakati huo, lakini itakuangusha permanently. Ukitaka kujua miradi mingi imefeli, watu wengi wamefeli kwenye maisha kwa sababu waliwadanganya watu, wakapata uzoefu wa kuwadanganya watu, wakaanza kujidanganya wao wenyewe, maisha yao yakabaki ya uongo. Hakuna matokeo wanayoyapata. Adili, uadilifu. Uadilifu una mambo mengi sana. Kuna kutembea sahihi na Mungu. Kuna kuwa na nidhamu binafsi kwamba hiki kama nilisema nitaamka saa 10 na kuomba kwa masaa mawili, ipige mvua, liwake jua, ipatikane shida, ninahakikisha masaa yangu mawili yametimia. Nikijikopesha nikalala au nikaatendi jambo fulani, nitaufidia ule muda ndani ya wiki ile. Hiyo ndio inaitwa nidhamu binafsi. Vinginevyo hakuna mahali tunaenda. You cannot yearn to be extraordinary and yet live an ordinary life. Yaani huwezi kutaka kufika mbali alafu wewe tabia zako ni za kukuweka hapa. No way. Na taarifa hizi zinamhusu asiyesoma, asiyejua kusoma, kwa sababu una mawazo mema, jifunze uadilifu. La pili, kwa hiyo nataka kuzungumzia hii misingi inaitwa ukuu. U ya kwanza ni uadilifu. K ya pili, manake ile K maana yake ni kujifunza. Learning. Msingi wa mafanikio na maisha bora ni kwenye kujifunza. Asiyetaka kujifunza hana alijualo. Hutapata taarifa mpya, hutapata nidhamu mpya, hutajifunza mbinu mpya, hutajifunza siri mpya, hutajifunza kama huwezi, huna tabia ya kujifunza. Hutavijua, zitawapita tu. Sasa hivi kuna minada mingi imeshafanyika. Taarifa hizi tunazo kwenye viganjani mwetu. Nikisema minada na maana masuala ya mabond, kuna treasury bills, vinatupita. Kwa nini? Kwa sababu tumesema sisi tunasomaga neno la Mungu tu. My friend, una vitu vya kujifunza. Utasoma vitu vya aina saba, utajifunza vitu vya aina saba. Masuala ya kiroho, la kwanza andika masuala ya kiroho. Hakikisha unajifunza masuala ya kiroho. Paulo amesema tujifunze kwa kimo, kwa urefu na kwa undani zaidi. Anasema naichuchumilia ile taji, nataka kumjua Kristo in the length, width and depth. Kwa hiyo tunatakiwa kujifunza mpaka kufikia ukamilifu, na tunajifunza kila siku wa eneo la kiroho. Eneo la pili, unatakiwa kujifunza kuhusu afya yako. Afya. Ujue kabisa ni kila chakula chenye sumu naweza kesho nisiamke. Kwa hiyo kabla hujatesti sumu, inabidi ujue vyakula vyenye sumu na vina sumu zipi. Kwa hiyo wewe mwanafunzi unaweza kusema haya yanahusu watu wazima. We, pameandikwa pale expiry date. Ukasoma pale pameandikwa hiki kitu unachokinunua kimesha expire, wewe bado unakinunua na kukitumia. My friend, hata maombi yetu hayatakuokoa. Utakuja hapa tutakuombea na baadaye parapanda italia, tutakusindikiza.
Kwa sababu ya kukosa maarifa ya afya. Maarifa ya tatu ni maarifa ya kijamii. Learn about the social influence, social issues. Yajue mambo ya jamii yako. Na kwenye mambo ya jamii kuna mambo ya familia ndani yake. Nimezungumzia kiroho, nimezungumzia kujifunza au kutafuta taarifa za masuala ya afya, then masuala ya kijamii na familia. Nne ni masuala ya biashara. Andika kama ilivyo hivyo, biashara. Tano, uwekezaji. Biashara, uwekezaji. Kwenye biashara, kama wewe una kipaji chako Mungu amekupa na unataka kipaji chako kisogee mbele, hakikisha kwenye kipaji unaongeza ujuzi. Tunarasimisha kipaji kilete matokeo kwa kukiongezea ujuzi. Kabla hatujakitafutia sehemu ya kukionyesha, tunakiongezea nini? Ujuzi. To your talent, add a skill. Master it. Practice it to a point that utafikia sehemu watu wakikutazama unafanya kitu ambacho dunia inakushangaa kwa mara ya kwanza, wanasema huyu ndio aliyefanya hiki kwa muda mrefu zaidi duniani. Unaweza ukajikuta ukajiuliza, alizaliwa hivyo? Kusema ukweli, hapana. Ni matokeo ya mazoezi ya kila siku. Ubora ni jambo la kusudi, unachagua mwenyewe kwamba mimi nataka kuwa mtu bora. Naweza nisiwe bora sasa hivi, lakini najua kila siku nina pull strings mpaka nihakikishe ninakuwa mtu bora. Alafu kitu kingine kinaitwa, baada ya kupata maarifa ya kibiashara, nimesema pia nimeweka talent pale au kipaji, alafu uwekezaji. Baada ya kujua kuhusu uwekezaji, jamani vijana tulioko hapa, maisha kama wewe sio mwekezaji, my friend, umejiandaa kutusumbua uzeeni. Na usije ukamlaumu Mungu wala ukalaumu kanisa wala maombi unayoombewa hapa. Wanaposema Mungu abariki kazi ya mikono yako, ipi? Huna kazi. Na hajasema Mungu abariki ajira, amesema Mungu abariki kazi. Unaweza kuwa huna ajira. Ajira ni chache kweli, ila kazi ni nyingi sana. Kazi zinamrasimisha mtu apate ajira na ujira. Uzuri wa kazi ina ujira na uzuri wa ajira ina ujira. Vyote viwili vina ujira. Wewe unaweza ukawa hujafikisha miaka 18, lakini unaweza kunioshea gari yangu pale. Hiyo inahitaji maombi hapo? Upate hela ya daftari shule? We. Hiyo inataka akili inayoona fursa. Umepita sehemu, umekuta watu wanakuomba maji ya kunywa. Naomba maji ya kunywa, naomba maji ya kunywa. Watano wameshakuomba maji ya kunywa. Mchana huo peleka kreti la katoni ya maji kauze. Manake eneo hilo hakuna anayeuza maji. Hiyo ni akili. Na kwa kuwa wakienda kule mbali wananunua 1000, wewe unauza 2000. Kwa kuwa distance ya kutoka hapa mpaka aende kule amepanda boda boda, atatumia 3000 kwenda na kurudi. Sasa nauza maji 2000. Na tunanunua. Tuko hapa. Thank you. Kitu kingine tumeshasema uwekezaji. Baada ya uwekezaji, maarifa, yani tunasema jifunze kutafuta maarifa, like mindedness. Yani watu wenye maarifa madogo, watu wenye maarifa madogo wana maneno mengi. Wana muda mwingi wa kupumzika na kuzogoa. They are heading nowhere. Hakuna wanaenda, hakuna mahali wanaenda. Mwambie mwenzako hii imeenda. Yes. Watu wenye maarifa madogo. Unaweza kuwa na maarifa madogo sasa hivi. Tofauti yako wewe ya sasa hivi na miaka 5 baadaye ni kwenye taarifa sahihi ulizozipata.
Tunabadilishwa na taarifa tu kwamba Kristo alikufa kwa ajili yetu sawa sawa yanenavyo maandiko. Na anasema Paulo, kama utahubiriwa injili nyingine tofauti na hiyo, basi achana nayo hiyo, wamelaaniwa wahubirio hiyo. Anasema Kristo alikufa sawa sawa na yanenavyo maandiko, siku ya tatu akafufuka. Taarifa unapewa, mind information, yani your mind food. Chakula kinachoingia kwenye ubongo wako ni taarifa sahihi. Look for information. Tafuta taarifa sahihi. Unazipata wapi? Nyumbani kwenu mna TV kubwa, lakini hakuna kitabu hata hiki kimoja nyumbani. Nyumba nzima mna vyumba vitano, mna TV kubwa, lakini hamna library, hamjifunzi, hamna vitabu vya Kiswahili wala vya Kiingereza. Mkifika pale ni kuzogoa, mnajadili tamthilia. Na maisha yenu yatakuwa sawa sawa na tabia zenu. Unataka kubadilisha maisha yako? Badilisha taarifa unazozipokea. Wewe ni mfupi, ni mdogo mdogo, ni mweusi mweusi. Dunia inasubiri kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ukitumia taarifa sahihi, basi hapo tu. In as much as unanisikiliza sasa hivi, ndio uko primary. Kuna watoto hata Tanzania hii tunawashangaa na wako primary. What's wrong with you? Wewe shida yako ni nini? Maana yake kuna mtoto ambaye akishika mpira akicheza, anacheza mpaka tunahisi tunaburudika, tunasogeza kamera, tunamfungulia page, tunamtafutia manager, tunampa scholarship, anaenda kule, anasajiliwa, anarudi ameshakuwa bilionea. Lakini kuna sisi ambao tunasema Mungu bariki, shika na kamata, funga. Sawa, lakini my friends, there is so much emptiness kama huna taarifa sahihi za mambo. Yaani unakuwa mwepesi mno. Dunia sasa hivi ya ushindani huu, The Bible says the world is waiting for the manifestation of the sons and daughters of God. Yaani dunia inasubiri udhihirisho wa wana wa Mungu, watu wa milki ya Mungu, chosen generation, taifa teule. Tunajiita taifa teule, hatuna taarifa sahihi za mambo. What a mistake, what a waste. Wewe ni changamoto. Kwa hiyo tafuta taarifa sahihi. Ukigundua umezungukwa na mtu ambaye hana taarifa sahihi, hajifunzi wala hataki kujifunza, achana naye. In long run mtakuwa pamoja kwenye majuto. Maisha yetu ubora wake unatengenezwa na taarifa, na hutatoka kama ulivyo kama umekubali kupokea taarifa sahihi hizi. Kingine kwa vijana ni uvumilivu. Nimesema ukuu. Ya kwanza ilikuwa ni uadilifu, ya pili kujifunza. So kwenye kujifunza tumesema learning, tumesema relearning, tumesema unlearning. Kuna learning unajifunza taarifa mpya. Relearning zile zile ulizojifunza unajifunza tena ili zisipotee kwenye akili yako. Tunatengeneza consistency. Kuna kitu ni kigumu kukielewa, wewe ni mwanafunzi, ni kigumu kweli kukielewa. Print, kichore, bandika pale kutani kwako. Ukishtuka pap, inaitwa incidental learning. Incidental learning ni kwamba ukishtuka pap unakiona hichi hapa. Akili yako subconsciously bila maamuzi inaanza kukiweka kichwani, inaanza kuingiza. Mwisho unakizoea. Kilikuwa kigumu, kipe siku 17 umebandika pale, unakiona kila siku, wala hujasema nakisoma, ila unakiona. Kile ilikuwa ni kanuni, unataka kuiweka kichwani, imeshindikana, bandika pale. Umeona? The Bible says it does a fool no need to spend money in education. You wanna know why? Because they have no common sense. Hiyo ni proverb. Anasema wajinga wengi hawathamini elimu.
Kwa nini? Kwa sababu hawana maarifa au wisdom. Wisdom, yes, hiyo hiyo, hawana hekima. Sijui kama tunaenda sawa eh? Kwa kuna learning, kuna relearning na kuna unlearning. Unlearning, kama kitu umejifunza na umegundua hiki nilichokuwa nakijua mwanzoni kiko hivi, nilichojifunza sasa hivi kiko hivi, kile nilichojifunza mwanzoni na nilichojifunza sasa hivi vinatofautiana, kipi ni cha kweli? Hiki nilichojifunza sasa hivi, toa kile cha mwanzo. Unlearn it. Huo ni msingi wa maisha yako. Utakutana na watu wengi sana kwenye maisha, kila mtu ana kitu cha kukufunza. Ili Mungu akubariki wewe, baraka unazoziomba ziko kwenye mikono ya watu. Nikupe taarifa, hata hizo hela unazomuomba Mungu akupe, kuna watu wanazo, ziko mikononi. Kama utafuti taarifa sahihi, kwenye taarifa ndio kuna notification ya blessing. So you want to keep an environment which provoke blessings, basi kaa kwenye mazingira ya taarifa sahihi. Nyingine nimesema ni uvumilivu. Vijana wengi wa sasa hivi tunataka matokeo ya hapa hapa. Kuna tatizo linaitwa instant gratification. Mzazi mmoja amempatia kijana wake pocket money ya shilingi 300,000. Akasema, mwanangu umefaulu kwenda sekondari, kwenda A level, nimekupa shilingi 300,000. This is your pocket money. Amempa siku ya Jumapili jioni. Shule inafungua Jumatatu asubuhi. Walipofika kwenye geti la ile shule, wameambiwa magari yanakaa nje, magari hayataingia ndani. Mzazi akaamua kumuuliza, huyu mama akamuuliza mwanae, nilikupatia pocket money jana, una shilingi ngapi? Mwanae akamwambia nimebakiwa na 70,000. Mzazi akauliza, hivi unajua hiyo ni hela ambayo utakiwa utumie kwa miezi mitatu kabla shule haijafunga? Akasema, nimenunua raba sneakers, tunapenda sneakers raba. Akasema nimenunua raba Jordan. Yule mama kauliza, iko wapi hiyo Jordan? Akasema, nani dereva wa bodaboda aliniambia nikitoka shule ndo atanipatia. Pesa imepotea na raba hakuna. Huyu mtoto amepata A zote kweli. Kuna mtu hapo? Naomba wanafunzi wengi naona tuko upande wa huku. Hebu tumpe max. Tunampa A, B, C au D. Tumemchapa ngapi hapa? F. Hata ile raba aliyoilipia hana. Lakini alipiga A zote. Kuna changamoto mahali. Instant gratification says kila pesa unayoipata, kila kitu unachokipata, nguo ya kuvaa kesho unavaa leo. Sikukuu ni kesho kutwa, wewe unavaa leo. Huna uvumilivu. Kwa vijana tuko hapa, naomba kila mmoja anisikie vizuri. Hili ni tatizo na ni la kitaifa. Nimeshakutana na vijana wengi sana. Ukipata shilingi 10,000 sasa hivi, una kinachoendelea kichwani kwako, duka la mangi liko wapi? Nikatumia hii hela iishe kana kwamba kesho haipo, na unataka kutumia leo. Instant gratification. Tunafanya maamuzi kwa sababu yanatuburudisha wakati huo na kutupoteza in long run. Kwa hiyo kuna mwingine ambaye amepewa pocket money, ameamua anunue kitabu. Thank you. Naomba nitumie ya kwangu. Thank you. Thank you anyway. Kuna mwingine ambaye amepewa pocket money, ameamua anunue kitabu kinachomuongezea maarifa. Keep looking normal. Endelea kuwa wa kawaida. Endelea kuonekana wa kawaida. Kwenye ulimwengu huu, dunia inatusubiri udhihirisho wetu. Kwa hiyo usitafute kudhihirika sasa hivi wakati muda wako bado. Umeniona mimi naendesha Range Rover. Unataka na wewe uendeshe Range Rover sasa hivi, utaiba. Instant gratification. Kwa hiyo tuna vijana wetu wengi, akipata tu hela anachokumbuka ni matumizi ili aonekane vizuri.
Anukie vizuri, aonekane yuko kati ya watu fulani. Ile pesa ndio utakiwa uiwekeze wewe. Ndio hiyo utakiwa ununulie vitu vya msingi ambavyo ndio tools za maisha yako. Nimekaa na vijana ameongoza taifa. Kuna aina ya maisha aliishi. Hakufanana na wale kila weekend wanakimbia kwenda kutaka kubadilisha vyakula mjini. Alibaki shule. Alikubali aibu ya muda mfupi ili utukufu wa mbele uwe wa kudumu. Unahitaji nidhamu sasa hivi. Sasa hivi mgeukie mwanafunzi mwenzako na kijana mwenzio, mwambie upo. Kwa hiyo sasa hivi endelea kuja na baiskeli. Ile nauli ambayo mzazi anakupa endelea kuiweka kwenye kibubu. Kuna siku utakapokuja kwenye benki unatuambia niongezeeni mtaji, nimetunza pesa hizi kwa miaka 5. Mungu anakuza zile. Na hiyo attitude itself, hiyo attitude, hiyo hali itself, hiyo tabia, kuna sehemu inakupeleka. Wenzako wote walipopata hela walinunua t-shirt so that they look cool. Bill Gates ameandika, kuna generation ya vijana, they look nice but they are going nowhere. Tunaonekana vizuri lakini hakuna sehemu tunakoenda. Wasio na maono. Tumia vizuri nguvu ya uvumilivu. Kubali sasa hivi nina 3,000. Sitaki kufanya maamuzi ya 200,000 kwa sababu nina shilingi 3,000. Na ibajeti 3,000 yangu mpaka itoshe, niwekeze na pesa yangu nyingine, niitunze. Hiyo ndio inaitwa uvumilivu. Unakubali kukaa kawaida kwanza wakati unaiandaa kesho yako kubwa. Usishare na watu mbinu zako. Na ndio maana ukiona kuna jengo kubwa linajengwa, huwa wanazungushia mabati kuficha, wanaatamia yale maono pale ili mtu asiingie na kuathiri operations zao na kujua siri yao. Wanaatamia yale maono mpaka yanapokuja kutimia. Siku wanatoa mabati wote mnashangaa, oh, sheli mpya, oh, kumbe hili ni gorofa la hivi na hivi, wow. Na huwa tunapigaga makofi. Ah, hawa watu I say waliatamia, wewe ukujua. Kwa hiyo usijitambulishe kwa watu wakupe heshima sasa hivi. No, tulia, jiandae. Nguvu ya kukaa chumbani kwako na kufanya kitu sahihi wakati hakuna anayekuona. Sisi tunaelewana wadogo zangu? Wale kama uko shule, jifunze, unakaa mwenyewe. Ni saa 6 usiku, ndio umekaa mwenyewe, unakibukua kitu, unasoma vizuri to a point that hata shetani akipita akikuangalia, anapita kwingine, anaenda huko. Wewe sio target. Uhitaji maombi pale. Pale unahitaji maamuzi sahihi na nidhamu ya kuyasimamia maamuzi yako. Kwa hiyo kama unasoma kwa sababu mzazi wako amekupeleka shule, bado tuna kazi sana na wewe. Kama unasoma kwa sababu walimu wamekwambia usiposoma tutakuchapa, bado wewe bado kwanza hata hujaokoka kwanza. Hatuhitaji aina hiyo ya ujinga. Tunasoma kwa sababu Mungu ametupa fursa ya kujifunza ili tuboreshe maisha yetu. Sio sisomi ili nimfurahishe mzee Ndanzi. Hapana. Ninasoma kwa sababu nina majukumu, ninawajibika kwenye majukumu yangu ya kuhakikisha nimeelimisha kichwa hiki, nimeusimamia vizuri mwili huu, roho na nafsi yangu. Ndio maana ya kuipata elimu. Sio kwamba ili nimfurahishe baba na mama. Hapana. Siku ya graduation wakija wameshona sare zao za vitenge na wamependeza, wanamaanisha ulifanya maamuzi sahihi ukiwa shule. Nilikuwa nataka nisizungumze sana. Ya mwisho ni ushirikiano. Duniani huwezi kufanikiwa peke yako. Tafuta nani wa kushirikiana naye. Tafuta nani wa kushirikiana naye. Okay. Nimebakiza dakika chache.
Tafuta nani wa kushirikiana naye, nani wa kujifunza kwake. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa kuwa na mentor. Mentor. Mtu ambaye you accept a no or a yes from. Tafuta kuwa na mentor, mtu atakaye kufundisha njia utakayotakiwa kuendana nayo. Mentor. Lakini pia kuna mtu anaitwa life coach. Hakuna mchezaji anayefanikiwa kufanya vizuri na kufikia the utmost point of success mpaka ana kocha mzuri. Nionyeshe mwanafunzi mzuri, nitakuonyesha mwalimu mzuri. Nionyeshe mchezaji mzuri, nitakuonyesha kocha mzuri. Nionyeshe mwamini mzuri, nitakuonyesha mchungaji mzuri. Unajifunza kwa nani? Tafuta aliyefanikiwa katika hicho kitu unachokitafuta wewe kukifanya. Jifunze kwake. Itakupunguzia miaka mingi sana ya kupotea njia. Tuna vijana wetu wengi wanapotea njia, alafu ndo anaenda kuja kujitafuta baadaye. Si ungejifunza kwa waliofanikiwa tu. Wao walisema soma kozi hii, ukitoka hapa kafanye intern pale, ukitoka pale kajaribu pale, ukitoka pale tukutane Brela ufungue kampuni yako, ushatoboa. Vinginevyo utatumia muda mwingi kutaka kujitafuta na utoboi. Kwa tafuta mwalimu wa maisha yako na uwe muwazi na mkweli kwake. Ili awe mwalimu mzuri wa maisha yako, hakikisha umeshirikisha wazazi au mchungaji. Na kwa sababu mchungaji anatafuta maarifa mazuri, anataka tuwe na maarifa mazuri, basi kila mmoja ahakikishe amepata mentor mzuri. Ukiwa kijana ukapata mentor mzuri, maisha yako yana ubora zaidi ya miaka 15 mbele. Lakini ukiwa kijana ambaye huna mentor, hujifunzi kwa wenzako, huna anayekukagua vizuri na maisha yako, tunapoteaga kweli kweli. Na wakati tunakuja kusaidiwa, tayari tuna addiction, una pornography, tayari una addiction, unatazama sana picha za porno, unatazama sana picha mbaya. Mwingine ana ulevi wa mpira kiasi kwamba muda wa kufanya vitu vingine umeingiliwa na utazama TV tu, kwa sababu anataka afuatilie ile ligi ya Ulaya na afanyi kazi. Mwingine ana ulevi wa mtandaoni muda wote, mwingine anatumia vilevi kwa siri sana, mwingine anafanya matendo ya ajabu ya aibu sana. Umekosa mentor, mawazo yako yamekuwa influenced na wrong people. Badala ya kusema acha dhambi, nakwambia tafuta correct mentor. Please, tafuta mwalimu sahihi wa maisha yako, kamwambie ukweli wa mambo yako. Niongoze, nataka kufika pale, wewe umeshafika, wewe una uzoefu, nitakuja kwako, nitajieleza hivi na hivi. Kila ndani ya mwezi mmoja tutaonana mara moja au mara mbili. Na unapokwenda nenda umembebea matunda, nenda umembebea mchele. Kama wewe ni kijana, ni mwanafunzi, unapokwenda hakikisha umeenda kidogo na kazawadi kadogo. Mioyo yenye shukurani huwa inamprovoke Mungu. Favor of God comes upon you. Kwa hiyo mtafute mtu anaitwa mentor. Lakini shirikiana vizuri na wengine. Shirikiana vizuri na wengine. Wanasema ili uende kwa speed nenda peke yako. Ila ili ufike mbali zaidi nenda na wenzako, nenda na wengine. Sawa. Hiyo ilikuwa ni misingi ili tuweze kuishi maisha bora na kufikia uchumi bora wa maisha yetu. Niingie kwenye kitu kinaitwa reward system. Reward system. Ukimkuta mtu, niliuliza mwanzoni, ana thamani, watu wanamuona ana thamani, vitu anavyovifanya. Mtu huyu amewekwa kwenye daraja bora sana. Wanakuaga wana vitu vifuatavyo. Ya kwanza, wanajua what they are good at. Anajua yeye ni mzuri kwenye kitu gani au kwenye eneo gani. So Jitambue mwenyewe, wewe umebarikiwa kitu gani ambacho hutumii nguvu kukifanya. Yaani pap unakifanya effortlessly na kinafanikiwa. Hiyo ndio talenti yako. Wewe ni mzuri sana kwenye eneo gani? Uko bora sana katika kitu gani? Kitu gani? Kazi gani? Biashara gani? Jambo gani? Kipaji gani unacho ambacho ni bora? Yaani wewe mwenyewe unajisikia amani kukifanya. What are you good at? Umejaliwa uwezo wa ziada kwenye kitu gani? Swali la pili, what do you love to do? Unapenda kufanya nini ambacho hata kama hukulipwa pesa utakifanya? Naweza kuandika hiyo, what do you love? So what are you good at? What do you love? What is your passion? Hapo ndo nazungumzia passion yako ni nini? Dunia inataka kitu gani? Hilo ni swali la tatu. Dunia inataka kitu gani? Sio dunia kwa maana ya watu wa duniani. Dunia kwa maana ya the world need. What does the world need? What the world need. Ya mwisho, what can be paid for? Nini kinaweza kikakufanya ulipwe? Nini kinaweza kikakufanya ulipwe au upate pesa? Nini? Combination ya hivi vitu vinne: what you're good at, what you love to do, what the world need, and what you can be paid for makes your ikigai, makes your reason for being. Put together your value. Hiyo ndio inatengeneza thamani yako. Unakuwa a valuable person. Kwa hiyo ili uwe mtu wa thamani katika jamii, unatakiwa kuishi. Kuna taasisi nyingi, nikisema kanisa, shuleni, familia, zote hizo ni taasisi ambazo zinakujenga wewe, zinakupa thamani. Wewe unaipokea na kuikuza ile thamani. They create value for you to capture it and grow to become a valuable person in your community. Kwa hiyo opportunity ya kupata thamani, dunia inawalipa wale inawaheshimu, na dunia inawaheshimu wale ambao wanatatua mambo. Dunia yetu hata sasa hivi tumekaa hapa, inaweza ikatokea changamoto fulani, atakayeitatua mtaa utamlipa pesa. Ambaye ataamua kusema mimi ninaikamata tu kwenye maombi, sawa, alishika anga, alisaidia sana, ila hiyo ni solution ya kiroho. You can be paid for, yes, ila atalipwa mchungaji pale. Hiyo ndo solution ameileta. Wewe tutaomba, ndio utaweka ujuzi kutatua ile changamoto. Utakapoweka ujuzi kutatua changamoto, matokeo ya utatuzi wa ile changamoto yatakuwa ni malipo, itakuwa ndio ujira. Wengi tunatafuta pesa, ila hatutafuti matatizo ya kuyasolve ili tupate pesa. Utofauti ni mkubwa sana, na ndio maana hatuzipati. Ninaomba, ninatoa changamoto hii leo kwa yoyote ambaye anasema nayatafuta maisha yenye maana, tafuta matatizo makubwa, usovu, utapata pesa nyingi. Ukitafuta matatizo madogo, utapata pesa ndogo. The higher the risk, the higher the return or the reward. Kwa hiyo nimesema nizungumzie reward system. Wewe una bidhaa gani unayoileta duniani? Hakuna tajiri duniani ambaye hana bidhaa inayomfanya ajulikane au inayomtambulisha. So tumesema dunia inasubiri udhihirisho wetu. Nini tunapeleka kwenye dunia? Ni what product do we sell to the world? What product? Tunapeleka bidhaa gani duniani? Au huduma gani tunaipeleka duniani? Au solution gani tunaipeleka duniani? Sisi ni watatuzi wa kiasi gani wa changamoto ambazo dunia tukitatua hizo changamoto tutalipwa pesa, tutapewa thamani inayoendana na utatuzi wetu. Na ndio maana kuna mtu ambaye unahisi hafanyi kazi sana na anapata milioni 70 kila mwezi, kwa sababu changamoto anazozitatua yeye ni high level.
Zinaitwa high level challenges. Yuko kwenye high level offices kwa sababu they are dealing with high level problems. Hebu mfikirie engineer wa masuala ya nuclear. Wewe mfikirie tu for a minute. Na amedevote muda wake kwenye research, na huyu ana tabia nzuri, ana karakta nzuri, ni mwadilifu, anajifunza, ni mvumilivu na anashirikiana. Utamlipa shilingi ngapi? Pesa nyingi sana. Kuna mtu ambaye anasema sasa hivi nina shilingi 3,000. Mr. Ndanzi, tunachokizungumzia hapa kinaweza kuwa kinahusu watu wakubwa sana. Sasa naomba nizungumze na hiyo buku tatu ulionayo. Kwa sababu leo ni buku tatu. Kesho hii buku tatu ikitunzwa vizuri inatengeneza kitu kinaitwa interest. Inakuwa buku tatu na shilingi 10. Kesho kutwa buku tatu na 100. Kesho yake buku tatu na 200. Tuna grow. Biblia imesema utabarikiwa kutoka utukufu hata utukufu. Leo una utukufu wa 3,000. Unaweza ukabarikiwa kutoka kwenye utukufu wa 3,000 ukiwa na nidhamu, ukiwa na uadilifu, ukikubali kujifunza. Na kujifunza nimesema maeneo 7: yale ya kiroho, afya, jamii, familia, uwekezaji na biashara na maarifa, na ya mwisho ilikuwa ni nini? Wale ambao tumeandika uvumilivu. Kwa hiyo ukichagua hayo, ile 3,000 ulionayo leo imepandwa kwenye udongo sahihi. Labda niwaambie ukweli, milionea sio mtu mwenye pesa. Na ndio maana ukipewa milioni 500 sasa hivi, kwa kuwa hauna attitude ya milionea, itaisha ndani ya miezi miwili, utarudi kuwa katika level ambayo your brain inaweza akili yako inaweza ika operate hiyo atmosphere ya 300,000. Kwa utatoka kwenye milioni 500 uliopewa na Mungu, utarudi kwenye akili yako imezoea kumanage 300,000. Wewe ni milionea wa level ya 300,000. Kaa hapo. Subconscious itakuvuta. Utazipoteza zote. Utabaki, ikifika 300,000 ndio akili yako inaanza kupanga bajeti vizuri. Wengi tunaomba Mungu nipatie pesa. Hatuombi the attitude which solve problems in the community and which make the impact long lasting. Hatuombi kupata ile adili inayotatua changamoto za jamii na kufanya hata pesa inapokuja inaendelea kuja consistently. Alafu ikija inakaa, inafanya kitu cha maana. It multiply. Biblia inasema kwamba anza kwa utafuta ufalme wa Mungu, hayo mengine yote utazidishiwa. Watu wanatafuta mengine ambayo utazidishiwa. Wameacha kutafuta ufalme wa Mungu. Vitu vya ufalme wa Mungu inamaanisha you pray for impact. Omba matokeo ya kutatua changamoto in the name of Christ. Na ndio maana tuna very weak kingdom people. Yaani watu wa huku wenye ufalme tuna very weak people. Kwa nini? Kwa sababu wanaomba vitu, haombi matokeo. Dunia inajua vitu vina hali ya kuharibika na kupotea, lakini matokeo yana create legacy ya muda mrefu. This man Jesus came to the world. Yesu alikuja duniani akaishi miaka 33 tu. Tunampreach kwa miaka zaidi ya 2000, tunaendelea kumhubiri kwa matokeo aliyoyafanya ndani ya miaka yake michache ya maisha yake. Wewe una miaka 45 sasa hivi. Tuache utani. Tuache utani. Kuna jambo linatakiwa kufanyika. Ninaomba semina hii ikupe changamoto.